Na ikifika ni wakati huu kutoka hapa saa 9 hadi saa 10 huwa tunaenda kule bara Ulaya. Yeah.
Tunawapatia lifti.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja ni ndege hivyo kule JKIA tunaingia Kenya Airways. Tushapaa.
Unataka tutue wapi basi?
Sasa hivi tushagonga gonga kule Ulaya kule.
Tutue nchi gani?
Tunaweza kuingia Uingereza, lakini tuangalie tuitakuwa kulingana navyo rubani anaangaliaje. Rubani ndiye anaangalia ramani yake, anajua tunatua Uingereza au Hispania, tunaingia kule Ufaransa. Yeye ndiye anajua.
Acha kwanza sasa tutue, wacha tukae tu hewani hapo tu bara Ulaya hapo hivyo.
Aha, tuangalie.
Tuangalie michuano ya Champions League.
Yeah.
Wiki hii timu kadhaa zilipiga
Mechi zao. Ilikuwa ni mechi ya tano katika awamu ya makundi.
Mechi moja tu imebaki.
Yeah.
Kuna timu ambazo bado zinapigania.
Kuna watu bado wanapambana na mawimbi kule baharini, ndio.
Timu ambazo zimeshafuzu katika raundi ya timu bora 16.
Yeah.
Tuko na timu kama Bayern washapita, kuna Man City na Porto. Kuna pale Liverpool na Liverpool peke yake kwa kundi da. Chelsea na Sevilla washasonga mbele kabisa.
Wale kazi kwisha wale.
Ule Dortmund pia ame baada ya kupiga sare pia yeye ame survive.
Ndio. Lakini unajua bado kuna ule uwezekano akipoteza hiyo mechi, yeah? Alafu angalia kama Club Brugge atakuwa na tesa apate, alafu iwe kuna ule uwiano wa mabao, basi huenda pia akadondoka.
Dortmund hata akipigwa atakuwa na bahati kwa sababu atamaliza katika nafasi ya pili, kwa hivyo atakuwa akisurvive. Unaona?
Okay, ndio naangalia, lakini
Kwa sababu ya ule ujumla wa mabao. Alafu
mabao ana mengi, kwa hiyo atapenyea tu mabao, lakini wa alama Brugge anaweza kuwa sawa, anaweza kusawazisha.
Ndio hivyo sasa. Barcelona na Juventus wao wamekwenda kukwenda, wamepoa kukwea.
Yaani wanatesa mtu ana Dynamo Kiev na Ferencvaros wako na moja moja alama. Ferencvaros sijui hata ilitokea wapi hiyo timu.
Unajua hawa hili kundi lilikuwa ngumu sana. Unaona mkiwekwa na Barcelona na Juventus hapo ndani, ai, mnachinjwa kuchinjwa.
Lakini unajua waliwaonea.
Alafu
Dynamo Kiev na Ferencvaros waliona matatizo yani. Yaani unampa vipi mpinzani mkubwa watu kama hawa? Ni kama saizi unachukua Sharks ambao umewazungumzia Kariobangi.
Naam.
Unawapeleka kule wanapambana na Man City. Yaani bado tumezoea tu yale ule mpira wa hapa tu umetokea City, umetokea pale Nairobi, umeingia tu kwenye kiwanja, wale wameishi, mtu amelelewa kwenye mpira. Hai, matatizo hiyo.
Alafu kulikuwa na kuna kundi la mwisho ambalo ni group of death.
Hapo sasa ndo unapata ndio watu wanauana kweli.
Hapa kuna kichapo kichapo kichapo
Kuna mtu atadondoka hapo cha lazima.
kati ya PSG, Man United na Leipzig. Hizi timu zote tatu zina alama sawa, alama 9, na kati ya hizi timu tatu mbili tu ndo zitaweza kufuzu timu bora 16.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo sijui itakuwa nani, sijui itakuwa PSG na Man United ama ni Leipzig na Man United.
Unajua Leipzig nafikiri watakutana na Man United katika mechi ya mwisho.
Naam. Naam.
Kwa hiyo pale atakayenyolewa basi bila shaka anaaga mashindano haya, anaingia kwenye Europa.
Kwa hivyo inaonekana PSG wako katika, tuseme wana bahati kidogo kwa sababu
Yeah. Maanake atakuwa anakutana na Istanbul ile. Unajua wale si miamba sana.
naam.
Lakini Manchester United wanavyotatizika hivi, akikutana na Leipzig ile, mimi naona kuna mtu atakufa maji hapo.
Lakini Man United hao waliwapiga bao 5.
Yale wajua ile wajua kuna kisasi pia. Kuna kulipiza kule. Kwa hiyo ikifikia ni mechi ya mkondo wa pili huu, tuone nani atakuwa ndiye ndume hapa.
Naam. Tuone nani atakuwa mkali wao. Yama ni ndani ya 97.1 Central FM Sports Extra Time.